Bana, huko umetokaje? Aisha, jikaze mimi mwenzako. Umefanya nini kwani Aisha? Kaa chini kidogo taratibu. Jikaze. Kaa upande upande.
Mama,
Umefanya nini? Sasa ni
mama,
umefanya nini? Umetoa nini? Umefanya nini sasa?
mama, nimefurahia.
Wamekubaka?
Mama, huku siwezi kukaa
Nilikwambia Aisha.
mama, nataka
Mama. Hebu kelele. Unajua vitu unavyovifanya vya aibu mjinga.
mama nguvu.
Nilikwambia mshenzi mkubwa wewe.
Mama, nikanye na maji moto mama.
Kelele. Tulia sasa kwanza. Nilikwambia Aisha.
Mama.
Nilikuwa sikwambii mimi kwamba michezo yako unaifanya sio mizuri. Nilikwambia mwanangu wewe ni binti mdogo sana, huwezi kupambana.
Kaka ni papa.
Wamembaka mdogo wako.
Mama, kaka nisaidie, nimekula na watu.
Kabaka mdogo wako.
Umeona huko kote hakutoshi mpaka unaamua kuja kunizibia njia, si ndio? Usiniangalie, sinaongea na wewe. Hebu naomba kupita. Alafu tushamalizana, ukome.
Leo hata nyumbani sija kuona. Kila nikipigia simu hupokei mwenzangu. Una nini?
Mama, naumwa.
Sasa mama unaumwa unashindwa kuniambia. Unashindwa kunitaarifu kwamba mama mwenzio naumwa. Eh?
Mama, sasa nimepigwa.
Umepigwa?
Ndiyo mama.
Yaani umepigwa hadi umefikia kiasi hicho unashindwa hata kuongea, unashindwa hata kuinuka. Eh? Pansa wewe?
Ndiyo mama.
Ama kweli huwezi kulitambua shetani kwa rangi zake. Haki ya Mungu. Huwezi kulitambua shetani kwa rangi zake. Maana angekuwa mtu anamjua shetani basi mimi ningemjua Pansa kwa jinsi ya tabia zake. Kweli donda la kichwa mkaguzi mkono. Laiti kama mimi ningemjua wala nisingeruhusu mwanangu wewe uje uteseke kiasi hicho. Yote ni tamaa yangu. Naomba unisamee mwanangu.
Mama, nikanipiga kila sehemu, mwili wote unaniuma.
Naomba unisamee mwanangu. Yaani yule shetani, yule shetani. Lakini nakuwa na uwezo wa kukuchukua lakini nashindwa mwanangu. Maana unatoka na wewe tu hapa nafika hapo mlangoni. Si atatuua wote.
Mama, usifanye hivyo, atatua yule ana roho mbaya sana mama, usifanye hivyo.
Mimi kukuacha wewe siwezi. Siwezi mwanangu mwenyewe wewe wa pekee nikuache hapa ufe. Cha msingi hapa mimi natoka hapa. Naenda kumwambia yule jamaa yako wa zamani. Sijawahi kuona tofauti zake yule mtoto. Maana msema kweli mpenzi wa Mungu. Tenda kumwambia hilo. Aje nisaidie tu kukutoa hapa kukurudisha nyumbani. Tena kumwambia hilo. Sawa mama?
Sawa mama, nitashukuru.
Haina shida. Yesu anajifanya kidume bwana.
Karibu.
Asante, habari za leo mama Ino?
Salama, nikusaidie nini mwenzangu?
Shida yangu kubwa ni Ino. Shida yangu kubwa swa nia yangu Ino akanisaidie kunichukulia Suzi pale alipo kumrudishia nyumbani. Ndio shida yangu kubwa.
Mama Suzi, nadhani unafahamu kilichomkuta Ino na Suzi. Na wewe kama mzazi ulitakiwa uliangalie hilo kwa macho mawili. Mimi limeniuma sana Suzi alichomtendea mwanangu, lakini nimenyamaza kimya tu kwa kuwa wale ni watoto, nimewaachia. Lakini leo unakuja unasema unamhitaji Ino kwa aliyoyatenda yapi Suzi? Mpaka unamhitaji Ino.
Sasa haya masuala mengine ni baada ya kwenda kuniokolea yule mtoto.
Aha, mimi aliniuma basi kama vile mwenzio.
Una haki ya kuongea mengi, ila kwa hili sina usemi. Mama Ino, atakaye hanisi japokuwa alijali. Shida yangu sio kugombana na wewe. Shida yangu ni Ino, na ndio maana nilikuja hapa kwa upole.
Nakuelewa sana, ila inaniuma kama mzazi. Hata ingelikuwa wewe ungeumia kama ninavyoumia mimi juu ya kijana wangu. Ino alikuwa mpole sana kwa Suzi, lakini sasa hivi amekuwa shetani mwanangu. Mambo yanayofanya ya ajabu ajabu hapa mtaani hayanifurahishi na niuma. Nikiangalia mwile mwenzangu umekaa tu na relax, baada ya kuona una matatizo yamekufika hapa, ndio leo unakuja kumuulizia Ino. Inaniuma, yani kwa kweli sijafurahia.
Nadhani mzazi mwenzangu wewe huitaki heshima.
Naihitaji sana, lakini wewe umembadilisha mtoto wangu akili sasa hivi.
Sasa nisikilize mzazi mwenzangu, ukishalijua hilo wala upati shida. Umenielewa? Ukishalijua hilo wala upati shida. Mimi shida yangu kubwa ni Ino.
Sasa nikuambie jambo moja. Ino mimi ndio
Naelewa, na ndio maana nikaja kwako.
Sasa naomba utoke mguu uliojia, ugeuze reverse, urudi ulikotoka ukamsubiri Ino barabarani, sio hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hakujenga Ino nyumba hapa, nimejenga mimi. Na ndio maana nilikuwa nakujibu kitaratibu kama mama.
Hebu nisikilize. Najua una nafasi kubwa sana ya kuongea.
Ngoja nisimame ili nikusikie vizuri.
Una nafasi kubwa sana ya kuongea.
Umembadilisha sana mwanangu siku toka alikuwa na tabia Za ajabu ajabu kuliko maelezo. Yaani hata sizielewi tabia zake. Mimi naona kuna polisi, kuna mahakama, nenda wakakusaidia.
Una haki ya kuongea, mdomo mali yako. Kuna siku mdomo umenunuliwa vocha.
Mama, kwani kuna nini hapa?
Hebu muulize huyu mama kibiriti wako ambaye amekuja huko bila tahadhari, anakuja akijifanya anajua kubebedua miguu. Anadai kwamba uende ukamsaidie Suzi.
Baba,
We polisi, vituo vya polisi vimejaa kibao na mahakama zake.
baba, shida yangu sio kuja kugombana na mama yako. Shida yangu sio malumbano. Shida yangu iliyonileta hapa ni wewe, ukanisaidia kunitolea Suzi kutoka pale alipo, kunirudishia nyumbani. Basi, sio vinginevyo.
Si fedhuri wewe, unajua sana kupenda.
Nisikilize.
Ongea na mbwa, usiongee na mfuga mbwa.
Kwa mama shida yako nini?
Na mimi shida yangu sio kuongea na mbwa.
Bibi we, tena uishike adabu yako.
Naongea, siongei na mfuga mbwa. Naongea na mbwa. Umenielewa?
Oh, wewe, hebu mwambie hizi takataka zako mizokota na majanini muondoke. Sijanika mchele hadharani kuku wale washirika. Mimi nimefuga dume, ile takataka tu inaokotwa jalalani, ndio maana hajielewi mtoto wako kaokotwa ovyo. Kwa kulimbuka kidogo tu.
Unanifurahisha, ndio maana unakula kula midagaa mchana wa jua kali.
Nakufurahisha kwa lipi? Ndio maana yake nimejinafasi kwa raha zangu, nimezaa dume.
Nisikilize dada yangu. Sijajia hayo. Shida yangu sio kugombana na huyu. Yaani shida yangu kubwa ni hiyo. Shida yangu sio kuja kugombana na mtu. Shida yangu sio kuja kulumbana. Sipo kwa ajili ya malumbano.
Inu, lete kisu hicho. Lete kisu.
Mama anaenda nacho hicho.
Lete kisu.